E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da. Ukisikia Zuchu kusemwa, aisee, leo Zuchu amesemwa bwana. Hapa kwa Maimartha Zuchu amesemwa bwana. Kwenye video ambayo Maimartha ameweza kuiposti, tukio ambalo lilitokea mwaka 2016 kipindi Diamond Platnumz yuko na Zari the Boss Lady, ambako ilikuwa ni birthday party ya Mama Dangote na Hamisa Mobetto alikuwepo pale kama msimamizi mkuu wa ile birthday, na ndio alikuwa ameshika sahani ya keki kwenye ile birthday party ya Mama Dangote. Zari alikuwepo pale akishangaa tu, maskini wa Mungu hajui afanye nini. Unaona bwana, alikuwepo pale akishangaa tu aisee. Birthday party imeshikiliwa na mchepuko wa Diamond Platnumz. So ndo kama sasa hivi mwaka 2026 Zari, Diamond Platnumz yuko na Zuchu, lakini birthday party imeshikiliwa au ikashikiliwa, mwenyekiti alikuwa ni Aaliyah. Kitu ambacho Zuchu alisusa hata kwenda kwenye ile birthday party kwa sababu licha tu akuwepo Aaliyah, maex wote wa Diamond Platnumz walikuwepo pale. Aaliyah ndo alikuwa mwenyekiti wa ile birthday party, kitu ambacho watu wamedai kwamba hiki ambacho Zuchu anapitia Zari Boss Lady aliwahi kupitia. Hamisa Mobetto alikuwa mchepuko kipindi Diamond Platnumz yuko na Zari. Ndo sawa sasa hivi Zuchu ni main, lakini Diamond Platnumz inasemekana ana date na Aaliyah na ndo kipenzi cha Mama Dangote. Kwa watu wanasema Mama Dangote ndo zake hizo. Ndo zake hizo. Zari Boss Lady aliumizwa kupitia Hamisa. Mama Mobetto pia anamtumia Aaliyah kumuumiza Zuchu. Huyu hapa anasema mama akitaka lake huwa linakamilika. Alimtumia Hamisa kumuumiza Zari, sasa anamtumia Aaliyah kumuumiza Zuchu. Mwisho wa mchezo demu yoyote mwingine atakayekuja hapo atapigwa matukio vile vile. Hapa Zari alikuwa mke, Hamisa alikuwa mchepuko. Aaliyah ndiye anasema kwamba Aaliyah ndo kalishwa keki, sijui naye alikuwa mchepuko. Sasa hivi Aaliyah ndiye mke, hata sijui kwanza, hata sijui niandike nini. Kweli wewe hujui uandike nini. Yeye anasema lakini Zuchu akienda kwa Mondi si alijua kabisa kuwa yatamkuta. Huyu anasema kwamba Zuchu anayajua hayo, ndio maana hakutokea aibu akaona wao. Hii familia bwana, unafiki mtupu. Wakiwa hawakutaki watakufanyia tu action. Alafu huyo mama pia mshamba sana, Mswahili mno. Pesa inaweza kuchanganya mafaili, kwamba pesa inavyoweza kuchanganya mafaili mchana na usiku. Anasema ukitupa pesa Mungu tu, anasema ukitupa pesa Mungu basi tupe na hofu yako. Anasema nimegundua kuwa mama kila birthday anakuwa busy na mchepuko wa mwanae kuliko maini. Yeye anasema kwamba sikuwa nimeelewa huyo upande wa Diamond ni Zari, upande wa Mama Dangote ni Hamisa. So Diamond alikuwa anamkula Hamisa huku Mama Dangote anajua kila kitu, wanamzunguka Zari. So hawakutaka Hamisa aseme kuwa kazaa naye, kitendo ambacho Hamisa kusema walikasirika sana. Kwa hata hali ya siku akisema kazaa na Diamond wanamgeuka kama walivyomgeuka Hamisa. That is why anaficha. Huyu anasema wewe ndo umeelewa vizuri. Hiyo familia na chanzo ni hicho. Walienda kumuona mtoto kimya kimya, alafu wale jamaa wa kipindi cha Umbea Clouds ndo wakawanasa, habari zikavuja, ndo chuki ilipoanzia. Huyu anasema Mungu nilindie wadogo zangu wabishe hodi nyumba yenye hofu ya Mungu na huruma, na mimi pia unilinde nisije ruhusu huu pumbavu kwenye maisha yangu. Huyu anasema kwamba na Hamisa akawa anajiona hapo anapendwa balaa, anatupa vijembe kwa Zari na kumpa Mange Kimambi umbea, amseme Zari. Mungu ni hakimu mzuri sana. Huyu anasema Mange alijiona ni kama Mungu mtu tena, ndio akaanzisha kusema Nila ni sio mtoto wa Diamond na mtoto wa Hamisa ndio first son wa Diamond. Akaposti mguu wa mtoto na caption first son, lakini walipomgeuka hakuamini macho yake. Huyu anasema mama huyu anasema kwamba lakini inasadikika Zuchu ndo alimchukua Bamtu kutoka kwa Aaliyah. Kwa hiyo ni kama Zuchu akamkuta Aaliyah na kumwacha na bwana wake.
Huyu hapa anasema ogopa mitandao na Mungu. Huyu anasema huu ulikuwa ni mwaka gani huu? Namuona Hamisa na Zari. Huyu anasema Zuchu at least hakuwa huwa anakaa mbali na hizo sherehe. Yaani haya wanayafanya ni marudio. Huyu anasema Zuchu alishtukia alitaka kufanyiwa kama Zari. Huyu anasema wanawake wote wapuuzi tu, wanatumiwa. We mtu kazaa Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar, bado tu wanawake hawaelewi kama mwenzao anatafuta fans. Anasema kwamba wa kimataifa wa mataifa mbalimbali hana haja na mapenzi. Anasema mtu gani anazaa kila taifa. Yeye anasema kijana kazalisha Uganda, Kenya, Tanzania, Zanzibar, bado tu kuna wanawake wanahisi Monde anapenda mtu. Huyo kaka anajipenda yeye mwenyewe. Ye yupo busy kutafuta fans nchi tofauti tofauti, ndio maana anazalisha kila taifa. Mi nasubiri zamu ya Rwanda tu. Anasema huyo kaka ni mbwa wa kuchoma. Anasema kwa Trump mbona ana kesi kubwa tu, ni vile bongo kwamba ni vile bongo kwamba kwa Trump mbona angekuwa na kesi kubwa tu, kwa vile ni vile bongo tu hawafuatilii, ila Mobeto hapo alikuwa anajikuta kashika dunia maskini. Yeye anasema honestly Zari alijua thamani yake na aka level up. Huyu akaja akasema kuwa Mama Dangote bom lako tunaliandaa sisi huku mashabiki wa Zuchu. Yaani we mama endelea tu kusapoti huo ujinga wa mwanao, ama kombola yako yapo njiani. Huyu anasema lakini naye Hamisa alidhani anamkomoa Zari, ila katika wanawake waliokuwa wa Diamond Platnumz Hamisa hata kaa aisahau hii familia, malipo yaliyomkuta ni mabaya sana. Yeye anasema alimweka Hamisa mkata keki na huku ikiwa Zanzibar Swedi, huku hapo kwa Alia alitakiwa Zuu awepo, lakini sio Alia. Kwa kifupi kwenye shughuli zao michepuko ndo wanawekwa kipaumbele kuliko mke wa ukweli.